Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, bila shaka dini yetu tukufu ya Kiislamu imehimiza sana kuwaheshimu sana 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 viongozi wetu wa dini, na hasa kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoyaeleza kumweleza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika nimewahi kuona klipu ya mtu mmoja anayeitwa Dr. Mwaka anawashambulia sana viongozi wa dini, na akasema ya kwamba yeye ana uhakika viongozi wa dini ni watu ambao walio mbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, huu ni uongo dhahiri kabisa unaotoka kwa mtu huyu. Kisha anasema katika mambo ambayo ya faragha, mambo ambayo bila shaka dini tukufu ya Kiislamu inahitaji wapatikane mashahidi wanne walioona matendo hayo kwa macho yao. Yeye anasema ya kwamba ana ushahidi, yani yeye kaisha kuwa mtu mmoja ana uwezo wa kujigawanya mara nne akawa na ushahidi wa hayo anayoyasema. Huu ni uongo dhahiri kabisa kwa mtu huyu, na bila shaka chukueni tahadhari sana enyi ndugu zangu ambao mmeisikiliza klipu yake katika hali ya aina kadha. Bila shaka ndani ya maneno yake kuna mambo ambayo ukiyatafakari kwa kina utayabaini katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza, yeye anasema ya kwamba viongozi wa dini ambao bila shaka ndio ambao wanaowaelekeza waumini katika tabia njema, wanawaelekeza waumini katika mambo yaliyokuwa mazuri kabisa, yeye anasema hawa viongozi ni wachafu. Lengo lake ni nini? Lengo lake kubwa katika hali ifuatayo. Mmoja ni kwamba watu waache kwenda kwa viongozi wa dini wamfate yeye. Hili ndio lengo lake la kwanza katika yale ambayo anayo ya kusudia. Sasa kwa hali ya namna hii, huyu mtu ni mnafiki, huyu ni mtu asiyefaa na hatakiwi kabisa hata kuyafata maneno yake, kwa sababu hayana mashiko, hayana ushahidi kwa mujibu wa taratibu za dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu, lakini miongoni mwa maneno yake ambayo yeye ameyasema kwa kuwatuhumu watu wa dini, hebu tazama namna alivyoongea shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, maneno safi kabisa yaliyopita katika hukumu na sharia ya Kiislamu, pale ambapo aliposema ya kwamba Muislamu haruhusiwi kwenda kuombewa na asiye Muislamu katika hali ya aina kadha. Haya ni maneno sahihi kwa 100%. Sasa baada ya kusema maneno haya, yeye anakurupuka anasema ya kwamba wapo viongozi wa dini ambao hata Mwenyezi Mungu hawezi kuwatazama kutokana na maovu ambao wanayoyafanya. Wewe Dr. Mwaka, wewe umekuwa ni mganga njozi wa kuweza kuyatambua mambo ya watu. Ikiwa watu hayo unayosema ni mambo ya faragha ya mtu na mtu wake ndani, wewe umeajuaje? Umekuwa ni mganga njozi? Bila shaka hapa inatakiwa ndugu zangu tuamke, tuamke na tujue huyu jamaa ni katika watu ambao bila shaka akili zao zina matatizo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini hatari zaidi, yani huyu Dr. Mwaka anataka hata kutengua yale maneno yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Qur'ani inamtamka mtoto yatima kwa jina la yatima. Yeye anakuja anasema anashauri mtoto yatima aikatengenezewe mafuhumu nyingine tofauti na ile iliyo ndani ya Qur'an. Alafu wewe Muislamu utamshabikia mtu huyu? Huyu hafai, hafai kabisa katika hali za namna hii, si katika watu walio sahihi katika mazingira kama haya. Kwa hivyo tutahadhari naye. Anawatukana viongozi wa dini. Kwanza maadili yake na tabia zake si sahihi, ni katika tabia chafu. Kwa kuwa yeye ana tabia chafu, pia na mambo anayoyafanya hayawezi kuwa masafi, lazima yatakuwa ni mambo machafu. Nimewahi kuona katika klipu yake moja yeye akisema ya kwamba huwa analala na wake zake Kitanda kimoja. Dini gani inaruhusu ulale na wake wawili katika kitanda kimoja kama sio uchafu uliopitiliza kiasi katika mazingira kama haya? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na mtu huyu. Huyu ni mtu hatari, ni mtu ambaye hafai, na kadhalika. Pia taarifa zake sisi tunazo. Wapo watu wengi sana wanatufata, wanasema mimi nimepita kwa Dr. Mwaka, kaniitisha mapesa chungu mzima, na mapesa hayo nimetoa, kanifanyia vya kunifanyia. Na wengine wanakuja kutuhadithi ya kwamba wametakiwa naye, yani yeye amewataka wawe katika mahusiano katika mazingira kama hii. Ni hatari sana ndugu zanguni, lakini haya ni katika mambo ambayo yanayobainisha katika hali za namna hii. Mmoja anasema katika maneno ya hikma na ya busara, anasema raaitu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim falamma badau fabadaa nnasu an yatakallamu ala uyubihim. Mtu mmoja anasema niliwaona watu wamekaa kimya, wanaendelea na shughuli zao, basi watu na wao wakawa wanaendelea na shughuli zao bila kuangalia mambo yao. Lakini hawa watu baada ya kuanza kuzungumza aibu za watu, fabada annasu, na watu wengine nao walichokifanya wakaanza nao kuzungumza kutokana na aibu zao katika hali ya aina moja au nyingine. Unafikiri wewe Dr. Mwaka huna aibu? Unazo nyingi sana, lakini watu walikukalia kimya. Maadamu unataka kuzusha yaliyo ya uongo kwa viongozi wa dini, sisi tutasema ya kweli yaliyo kwako katika hali ya aina moja au nyingine. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania, bila shaka ilitazame kwa umakini sana jambo hili. Huyu mtu kuwadhalilisha, kuwaongelea vibaya, kuwatukana viongozi wa dini, hii ni hatari sana, ni hatari sana sana. Yoyote mwenye maadili yaliokuwa timamu kabisa, bila shaka atakuwa sambamba na viongozi wa dini, na yoyote mwenye maadili timamu kabisa katika akhlaq na tabia njema atalikemea sana jambo hili kwa huyu Dr. Mwaka, kwa sababu ni katika majambo ambayo yanapoteza ule utu na anaupoteza ubinadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Jambo ambalo naweza nikatoa ushauri, arejee haraka sana kwa viongozi aliowatukana na kuwaomba radhi, kwa sababu namna ambavyo alivyokuwa ameongea Sheikh wa mkoa ilikuwa inatosha kabisa kwake huyu Dr. Mwaka akae kimya, kwa sababu alitolea ufafanuzi jambo kwa ufasaha wa namna sheria inavyotaka katika hali ya aina kadha. Kuibuka tena na kujifanya tena nataka kutunisha kifua, hii inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye asiyefaa. Hivyo umma na jamii tumtambue ni mtu hatari, na matendo anayofanya ni hatari, hata hayo anayoyafanya pia ni hatari, maadamu yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu wasio na adabu na nidhamu katika hali za aina moja au nyingine. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akirudi nasi tutarudi sasa ili kuanika majambo yaliyo dhahiri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.